اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Ikhwani fillah, wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani popote pale mlipo, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu zanguni mnaofuatilia Maalim Shabani, popote pale mnapoendelea kufuatilia Maalim Shabani, Allah subhanahu wa ta'ala twamuomba kama adatuna awahurumie katika majambo yenu ya riziki. Kama mpo katika maradhi pia wahurumie wagonjwa wetu waliokuwa vitandani, Allah wanyanyue. Waliokuwa mahospitalini Allah wape shifa, watoe warudi waendelee na majukumu yao. Naam, na waliotoka kwenda sehemu mbalimbali kutafuta riziki, Mungu awatilie baraka katika riziki zao. Waliokosa watoto, Mungu awape watoto. Allah aliyowapa watoto ajalie wawe watoto wema. Waliokosa wake, Allah awape wake, na waliopewa wake Mwenyezi Mungu ajalie wapate wawe wake wema. Na waliopata waume pia Mwenyezi Mungu, waliokosa waume Mwenyezi Mungu awape waume, na waliokuwa na waume Allah awajalie wawe waume wema. Na twamuomba Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu, waliotangulia mbele za haki tunasema Allahumma ighfir lahu, kwa sote kwa pamoja tuseme Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu fil janna, Allahumma ighfir laha warhamha waskanha fil janna. Mwenyezi Mungu tunamuomba awaingize peponi, awajalie makaburi yao ni sehemu miongoni mwa sehemu za peponi. Allahumma amin, Allahumma amin. Na sisi pia tumuomba Allah atupe husnu al-khatima, mwisho uliokuwa mwema, hatimaye tukutane na kipenzi chetu, habibi wetu, naam, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu atukubali, atutakabalie dua yetu. Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwani fillahi, kuna kitu nataka nikizungumzie. Kuna watu katika maisha haya ni watu ambao wanatekeleza ibada za Allah, ikiwa sala tano, ikiwa funga, ikiwa ni haji na kadhalika, lakini hawaishiwi kwenye midomo yao kuwasema vibaya wale ambao aidha mtu amekosea au aidha mtu hafanyi kabisa hiyo ibada. Ndugu zanguni nyinyi ambao mwenye tabia hizi, tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie nyinyi na mimi tusiwe na hali hiyo. Usimseme mtu kwa ubaya. Amshanifahamu vizuri, fulani atekelezi ibada, yule khabithi la amali yule, hasha wakalla. Wanasema mtu mbaya na ni dhalim, mshafahamu vizuri, ni yule ambaye anapinga wazi wazi kwamba hakuna Mungu shehe. Huyu kweli anatakiwa kusemwa vibaya. Au yule mtu ambaye anamdhihaki Allah subhanahu wa ta'ala, au yule mtu ambaye anamsemea ovyo Allah subhanahu wa ta'ala, huyu lazima tumjie juu, huyu lazima tumseme. Au yule mtu ambaye anamsema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ubaya, anamsema kwa maneno ya ovyo. Kuna watu wanathubutu kwenye vinywa vyao kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu yani hata kusema hapa naona kinyaa, kumsemea ovyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa kwa kweli lazima tudili nao, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo Uislamu wenyewe. Kuja kwa Mtume ni rehma, rahmatan lil alamina, rehma kwa ulimwengu mzima. Naam, hata katika lango la peponi limeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Si hivyo tu, Uislamu wenyewe pasina kumtamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe huna Uislamu. Usipotamka jina lake bwana mkubwa huyu, wewe sio Muislamu. Kwa mfano, ukataka kuingia kwenye Uislamu pasina kulitamka jina la bwana mkubwa huyu, wewe Uislamu bado hujawa. Naam, Ubora wa kiumbe huyu, ukilitamka jina lake, ukaliambatanisha jina la Allah na jina lake yeye, basi mwisho wa pumzi zako basi inakuwa ni sababu pia kwenda peponi. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukafa hivyo, basi itakuwa ni sababu pia ya kwenda peponi. Sasa wale wenye kuwasemea vibaya masahaba waliofanya kazi kubwa mpaka sisi leo tumekuwa ni Waislamu kwa sababu ya masahaba, kwa sababu ya tabi, kwa sababu ya tabi tabiina, kwa sababu ya maimamu hawa. Lakini mtu anakwenda anawabeza, anawasema kwa ubaya, anawasema kwa hovyo. Ushanifahamu vizuri eh? Sasa pointi yangu nilikuwa nataka kuisema, kuna watu wa sampuli hii kweli wanataka kusemewa, lakini kuna watu wengine hawawasemei ubaya Mtume. Ukimtamka Mtume mbele yake atasema sallallahu alayhi wasallam. Ukimtamka sahaba atasema radhiyallahu anhu. Naam, ukimtamka Allah atasema jalla jalaluhu, ametukuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu huyu juu na kusema hivyo hasali, mara nyingine afungi, na mara nyingine anakutwa labda kwenye mambo yale ya ajabu, labda mzinifu anazini, au labda yuanywa pombe, au anafanya makosa fulani ambayo yameharamishwa kwenye Uislamu. Sasa watu wa sampuli kama hii tusiwaseme kwa ubaya, tusiwasemee ubaya, tusiwatangazie ubaya, tuwasemee, tuende tuwalinganie kheri, tuwalinganie, tuwapeleke kunako Allah. Hili nilitaka niliseme kwa sababu inawezekana leo unamsemea kwa ubaya, kesho mtu yukatubia kwa Allah kwa kufanya kheri fulani, ule ubaya wake Mwenyezi Mungu akauondosha. Wewe unaendelea kusambaza ule ubaya, kumbe huyo mtu kwa kitu kibaya alichokifanya hapa katubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah kampokelea toba yake kwa kufanya jambo la kheri, kisha Allah kamkubali huyu, wewe unaendelea kumsemea kwa ubaya. Yawezekana ukamsemea ubaya wali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe alikosea hapa, katubia, karudi kwa Mola wake, kamcha Mola wake, kasimama kisawa sawa. We bado unaendelea kusema ubaya ule unautangaza, na kama hujautangaza ndo ushausema ule ubaya, utaendelea kusambaa. Ndio maana mtu akifanya uovu wa yeye na Mungu wake kwa kumkosea Allah, usiyachukue ukayapeleka kwa binadamu. Yaweza huyu mtu akatubia na Mola wake. Ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi ameipokea Abi Dharri Jundubi bin Junada wa Abi Abdirrahmani Muadhi bin Jabali radhiyallahu ta'ala anhuma, wote wawili Mwenyezi Mungu awawie radhi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote unapokwepo. Uko chumbani kwako peke yako, mche Allah. Uko porini hamna anayekuona, mche Allah. Huko majima ya watu, mche Allah. Naam, muogope Mwenyezi Mungu mahala popote. Sio tukiwa na kikao chetu swala hatuna, tukiwa peke yako ndo unaswali. Hii swala utatafuta wa kukulipa hii. Naam, ukiwa katika na watu unajifanya wewe ndo mtu wa tauhidi sana. Ukiwa peke yako mushriku mkubwa, sahiri mkubwa. Ukiwa na watu wajifanya wewe liji cha Mungu likubwa. Ukiwa peke yako usiku wageuka paka mwanga mkubwa, watesa wazako, wapiga wezako, wadhulumu wezako, naam, waweka watu kichwa chini miguu juu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqillaha haithu ma kunta, popote unapokuwepo, iwe mbivu iwe mbichi, iwe mvua iwe jua, haithu ma kunta, ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini umharibie kibarua chake mwenzi wako? Kwa nini umroge mwenzi wako? Kwa nini umfanyie dhuluma, umhusudu aliyepewa na Allah subhanahu? Kwa nini umhusudu yule ambaye Allah amempa? Kwa nini usimuombe nawe Allah akupe? Kama hajakupa mtoto, muombe Allah akupe mtoto. Kama uhai upo, uzima upo, Allah atakupa. Kama mwenzio kampa mali, usimhusudu kwa mali hiyo. Kama mwenzio kampa mke mwema, usimhusudu, muombe Allah naye akupe mke mwema. Kama mwenzio kapewa mume mwema, usimhusudu, muombe Allah naye akupe mume, kwa sababu Allah ghaniyun hamid. Allah subhanahu wa ta'ala ni tajiri, na Allah anapenda kuombwa. Allah anachukia iwapo wewe humuombi. Angalia sifa ya Allah, iwapo muombi anachukia. Kule kukaa kimya tu muombi Allah, Allah anachukia. Tumefahamiana vizuri eh? Ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote unapokuwepo. Wa atbi'i sayyi'ata hasanata tamhuha, Ndio pointi yangu hapa. Ndio maana usimsemee mtu mabaya, mtu aliyokosana yeye na Mola wake, usimsambazie ubaya ukaanza kumsema yule fulani nilimuona siku moja toka gesti, yule fulani nilimuona kasimama na mtu fulani, yule fulani kadha kadha kadha, yule fulani. Huu ni ugomvi baina yake yeye na Mola wake, wenda kashatubia. Ndio hii hadithi ya Mtume swalla sallam anasema, wa atbi'i sayi'ata hasanatan tamhuha, fatilizia jambo jema litafuta lile baya. Umefanya uovu fulani, basi jutia kwa Mwenyezi Mungu kwa uovu ule, afu ufanye wema mkubwa, basi kwa kufanya ule wema hasanata tamhuha, ule ubaya unafutwa kwa ule wema ambao uliofanya. Inawezekana usiandikie thawabu mbele ya Allah kwa wema ule uliofanya, ukafuta tu lile zito ambalo ulilolifanya au lile baya ambalo ulilolifanya. Wa khaliqin nasi bi khuluqin hasan, na ishi na watu kwa tabia njema. Haya ndio mambo muhimu sana. Tabia njema nini? Kuto kusema sema ya watu, kuto kumzulia mtu jambo la uongo, kuto kumsemea mtu lile ambayo amemkosea Mungu. We umeona kafanya kitu fulani hivi na hivi, au alikuja kukutaka ushauri, bana mimi bana mwezio bana nimefanya moja mbili tatu, nimemkosea Mwenyezi Mungu, hivi nifanyeje? Kumbe hata wewe unafanya hili, mtume pale unaweza kumuitikia, bwana wewe tubia kwa Mungu hivi na hivi, omba istighfari, fanya mema kwa wingi, hasanata tamhuha, lile zuri litafuta lile baya. Akitumba kisogo unaenda kuyasambaza kwa watu. Mnamjua fulani kanijia bana, amefanya jambo moja mbili tatu, kaja kunitaka ushauri, mimi nilikuwa muamini kweli kweli hivi. Mtume sasa Allah ametokea utaratibu kwamba mtu anaweza kufanya jambo baya, basi haraka sana afanye jambo jema, afatilizie kufanya jambo jema, lile baya kwa uwezo wake na rahma yake Mwenyezi Mungu atalifuta lile jambo baya. Alafu kisha amiliana na watu kwa tabia iliyokuwa njema. Kwa ajili hiyo, hii nilitaka niwafikishie ndugu zanguni, tusiwasemee watu vibaya. Kama we Allah kakuongoza, mwambie Mwenyezi Mungu nibakize hivi na fulani pia muongoze. Haya ndio maisha. Naam, fulani ya Rabbi muongoze kwenye kheri kama hii ninachokifanya mimi. Fulani afungi, fulani asali, fulani mlevi, fulani mzinifu, fulani mwizi. Ya Rabbi muongoze awe mja mzuri, hawe kama mimi au anipite hata mimi. Na mimi nakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala unidumishe kwenye kheri hii, usinitoe. Hivyo ndio vitu natakiwa kumwomba. Na ikiwezekana mfate, mlinganie, mwambie ndugu yangu usifanye jambo hili, Allah hataki, Allah hapendi. Kwa ajili hiyo tukiishi maisha haya tutakuwa na amani katika maisha yetu, magomvi yatakuwa hamna, husuda itakuwa hamna, kurogana rogana hovyo kutakuwa hakupo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusimamia kwenye majambo yetu. Alafu isitoshe, mara nyingine Mwenyezi Mungu anafanya dhambi mja kwa siri, kisha Allah anamsamehe. Unakumbuka kipindi fulani Nabii Musa alikwenda kipindi anakwenda kule kuongea na Mwenyezi Mungu, akakutana na mama mmoja akamwambia, hebu niulizie huko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naam, mimi ni mtu gani? Yaani mimi ni mtu gani? Ni mtu wa peponi au ni mtu wa motoni? Nabii Musa alipokwenda kule akarudi akauliza, akamwambia bwana, bwana umeniulizia mimi ni mtu gani? Akaambiwa bwana wewe ni mtu wa peponi. Allahu akbar. Unasema hebu nenda kaniulizie tena kwanza. Kwani waamini nasema kaniulizie tena. Alivyoenda tena akamwambia bwana huyo, alivyoenda kwa mara pili akamwambia bwana huyo ni mtu wa motoni. Allahu akbar. Mara ya kwanza alipoenda kuulizwa akasema mimi ni mtu, akaambiwa mtu wa peponi. Mara ya pili ambao huyo mtu wa motoni. Alifanya uovu, alafu then baada ya ule uovu akaanza kuuhadithia. Alipokwenda kule anasema bwana mimi nimemtuma mtume wa Allah Musa alayhi salam akaniulize kwa Allah mimi ni mtu gani? Anarudi anasema eti mimi ni mtu wa peponi na wakati mimi nilifanya kadha kadha. Anaanza kusema sasa hili na hili, eti mimi kweli naweza kuwa mtu wa peponi? Anaanza kuhadithia watu. Subhanallah. Aliporudi mara ya pili anaambia bwana wewe mtu wa motoni. Subhanallah. Kwa sababu gani? Kawahadithia watu. Mara ya kwanza alifanya kabaki nalo yeye na Mungu wake. Baadaye tena akaanza kuwahadithia watu. Sasa iwaje mtu kafanya makosa alafu wewe unachukua unaanza yeye mwenyewe hajahadithia alafu wewe unachukua unaenda kuhadithia watu. La ilaha illallah. Kwa ajili hiyo tuwe na tuamiliane na watu kwa tabia njema. Miongoni mwa tabia njema ni hii. Alhusnu lislami almar'u tarkuhu ma la yani. Uzuri wa Uislamu wa mtu kuacha lile ambalo unaona hili alimuhusu. Kwa nini uchukue ya watu uanze kuyasambaza? Yule fulani, labda yule mtu kama ni madhara. Nikikusudia madhara kwamba mtu huyu ukikaa naye ni shari, chukua tahadhari naye. Huyu mtu bana ni sahir, Na anasema wazi wazi yeye uchawi wake wala hafichi, kwamba bana, mimi maisha yangu naishi kwa kutumia uchawi, biashara zangu zinaenda mimi na mchawi wangu, na mimi ninavyoona hivi natoa kafara na watoa watu kafara. Sasa huyu kumsemea kwa watu ili wachukue tahadhari, si kumsema kwa ubaya. Anazungumza kwa kinywa wazi, au vitendo vyake vinaonesha kabisa huyu ni sahir. Ukizungumzia mambo ya Allah yanapinga, tena anapinga kwa ukali. Ukizungumzia kuhusu Qur'an anapinga kwa ukali. Huyu sasa inabidi asemewe kwa watu wachukue tahadhari na mtu sampuli kama hii, lakini sio yule mtu ambaye yeye hana madhara kwa watu, amemkosea tu Mola wake, wewe unachukua unaanza kusambaza habari zake. Subhanallah, hii ni hatari ndugu zangu wapenzi watukufu. Huenda mwenzio kashatubia kitambo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, hadithi hii ni hadithi amepokea Imam Tirmidhi, waqala hadithun hasanun wa fi ba'dhi nusakhi hasanun sahihun. Katika nusakhi nyingine hadithi hii ni nzuri na ni sahihi pia. Naam, ndugu mtazamaji, hicho nilitaka niwafikishieni. Tuamiliane na watu kwa tabia zilizokuwa njema pia, tusiwe tuwe ni watu ambao wenye kufuatilizia tunapofanya makosa, kufuatilizia wema ili ule ubaya upate kuondoka. Ndugu mtazamaji, wapenzi watukufu, kama kawaida yetu Mao Shifa hapa tunayo. Naam, Ibtalu Sihiri ipo. Hii dawa tulisema inaondosha kitambi. Naam, tutakuja kueleza tukipata wasaa, inaondosha kitambi na kitambi kinakuja kujaje. Naam, tutakuja kueleza time nyingine. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, namba hizo zinazopita hapo chini ya video yako ndio namba ambayo kama una jambo la kuuliza, una swali la kuuliza, waweza ukauliza pale ambako hujaelewa. Nyuma ya kamera kama kawaida yetu akisimama vema Habibi Suleiman Ibn Sultani akihakikisha majambo haya yanakwenda vizuri kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na msimamizi wa vipindi vyetu hapa Ummu Shifa anayosimamia masala ya dua na vipindi mbalimbali. Naam, kuhakikisha gurudumu hili linakwenda sawia ni Sheikh Hamisi au Ustadh Hamisi Ibn Kimaka. Yeye ndio akihakikisha mambo yote yanakaa sawa sawa kwenye usimamizi wa dua na mambo mbalimbali ya hapa Ummu Shifa mpaka yanakufikia wewe ndugu yangu mtazamaji. Hatuwezi kumsahau bwana Hamisi Kimaka, na mimi ni ndugu yako Maalim Shaban, tukutokea hapa Ummu Shifa kulu nzima, tuwatakie utazamaji mwema. Hatuna la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.